Pamoja na miradi mengine ambayo nimeitaja, Dkt. Mwinyi katika serikali hii ya awamu ya 8 amewekeza zaidi ya bilioni 36.5 katika miradi ya elimu. Kwa mfano, amewekeza shilingi bilioni 7.01 kwa ujenzi wa skuli ya sekondari ya Tumbatu kupitia wadi ya Tumbatu. Katika skuli hii ina jumla ya vyumba vya madarasa 45, ina maabara ya kisasa, ina maktaba, lakini kama haitoshi ina vifaa vyote vya kisayansi ambavyo vina uwezo wa kuweka mazingira rafiki ya wanafunzi wenye ulemavu na wanafunzi wa kawaida. Dkt. Mwinyi amejenga skuli ya sekondari ya Mkokotoni yenye gharama ya shilingi bilioni 6.1. Skuli hii ambayo nayo pia iko jimbo la Tumbatu wadi ya Kipange ina jumla ya vyumba vya madarasa 41, ina maktaba, ina maabara, lakini ina chumba cha kompyuta pia. Dkt. Mwinyi amejenga skuli ya msingi ya Donge Vijibweni. Katika skuli hii amewekeza bilioni 4.5. Kama haitoshi, amejenga skuli ya sekondari ya Bumbwini Misufini ambayo ilizinduliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Skuli hii kwa sasa inaitwa skuli ya sekondari ya Balozi Seif Alidi ambayo imetumia jumla ya gharama shilingi bilioni 6.1. Katika skuli hii ina jumla ya vyumba vya madarasa 41, ina chumba cha maktaba, ina maabara, ina chumba cha kompyuta. Nayo pia ina vifaa wezeshi ambavyo vitawawezesha wanabumbwini Misufini kusomea. Dkt. Mwinyi amejenga skuli ya sekondari ya Bumbwini Makoba ambayo nayo ina gharama ya shilingi bilioni 6.1. Skuli zote hizi tano zilizokamilika katika mkoa wa Kaskazini Unguja zina vyumba visivyopungua 41, vikiwemo vyumba vya madarasa kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia, yani kujisomea, vyumba vya maktaba, vyumba vya maabara, lakini na vyumba vya kompyuta. Kama haitoshi, serikali ya awamu ya 8 kupitia Dkt. Mwinyi anaendelea na ujenzi wa skuli ya Dalia, skuli ya sekondari ya Gamba ambayo kwa sasa inaendelea kutamatisha mabweni ya wanawake na ya wanaume ambayo jumla yako 4. Lakini hata hivyo skuli hii inaendelea kukamilishwa ujenzi wa madarasa ambayo kwa sasa upo katika hatua za mwishoni.